Tupo nje ya ofisi za kata ya Kibonde Maji. Kata ya Kibonde Maji ipo katika jimbo la Mbagala. Kata hii ina mitaa minne ambayo ni Kibonde Maji A, Maji Matitu C, Mchikichini na Kimbangulile. Kiongozi wa kata hii ni Mheshimiwa Diwani ambaye anajulikana kwa jina la Abdalla Mtinika. Tumsikilize Mheshimiwa Diwani.
Kwa jina mimi naitwa Abdalla Mtinika, diwani wa kata ya Kibonde Maji na naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni kata ya Kibonde Maji na leo tunaeleza kwa kifupi kuhusu miradi ya maendeleo iliyotekelezwa katika kipindi cha 2015 mpaka 2019. Katika upande wa miradi ya maendeleo kata yetu ya Kibonde Maji tumeyafanya mengi sana, ingawa kwa kifupi nitaeleza kwamba kata ya Kibonde Maji tulikuwa na kero kubwa sana ya maji, na tushukuru wenzetu wa Water Aid kwa kushirikiana na shirika la PDF na Manispaa ya Temeke tulipata mradi wa maji wa bilioni 1.3. Huu ulikuwa ni mradi ambao unahusisha kata tano katika manispaa ya Temeke, lakini kwenye upande wa wanufaika wa maji kata ya Kibonde Maji ndio tulikuwa wanufaika wakubwa kwa upande wa maji katika kata hii. Mpaka tunapozungumza mitaa yote minne ya kata ya Kibonde Maji imeweza kupata maji. Awali tulianza na mtaa mmoja kwa sababu sosi ya mradi ule ilikuja kama kuchimba kisima, lakini baadaye tukaomba na ikabadilika, tukaingia kwenye kusambaza mabomba, na mabomba yaliposambazwa na wadau wetu ambao ni Water Aid, baadaye wakaja wakashirikishwa DAWASA, shirika la maji, na tukaweza kutanua mradi kutoka hatua yake ya mwanzo ya kisima, lakini target yake ilikuwa ya mtaa mmoja, lakini kwa ushirikiano mzuri na wadau ambao ni Water Aid, PDF pamoja na Manispaa ya Temeke tumeweza kusambaza mabomba ya maji kwa mitaa yote ya kata ya Kibonde Maji.
Mpenzi mtazamaji, maji yote unayoyaona yanatoka katika kata ya Kibonde Maji, chanzo chake ni hapa. Sasa twende tukawasikilize wananchi wao wanasemaje. Je, mradi huu unawasaidiaje?
Maji yameongezeka kwenye kata hii ya Kibonde Maji, hususan katika mtaa huu wa Kibonde Maji A. Na maji yamekuwa, watu wamesambaziwa maji. Kama mimi mtaa wangu wa Kibonde Maji A karibu asilimia 90 watu wamesambaziwa maji. Na kisima kilipoanza kufanya kazi kwenye mtaa huu kumeonekana hakuna tatizo lolote la maji. Kwa hiyo ikiwa maji yataendelea kusimamiwa vizuri huku Kibonde Maji, watu hawatapata shida ya maji. Kabla ya kisima tatizo lilikuwa kubwa. Tatizo lilikuwa kubwa la maji. Watu walikuwa wanapata maji, tena maji yenyewe ni ya kununua na yalikuwa yana chumvi. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida sana, na ndio maana hata katika ile mkutano ya awali kabisa waliomba wapatiwe maji mazuri yasiyokuwa na chumvi. Na maji haya sasa hivi haya ile chumvi sio kama ilivyokuwa mwanzoni. Yaani sasa maji haya yako mazuri. Kwa hiyo watu wanatumia bila matatizo aina yoyote.
Naitwa Mwanaidi Asmani Mtonga, mkazi wa Mbagala Rangi Tatu. Niko hapa kuishukuru serikali, halmashauri kwa kutuletea maji. Tunapata maji. Mwanzoni tulikuwa tunapata shida. Nyumba bila mkokoteni hupati maji. Inabidi utafute mkokoteni, uweke madumu yako, ufanye masafari ya kuondoka hapa hata kilomita 1 au masaa 2 kutafuta maji. Lakini sasa hivi tunashukuru maji tunapata. Lakini tulikuwa tunaomba halmashauri, manispaa waliosimamia huu mradi wa maji. Maji hatupati kwa muda mwafaka, tunapata kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo inatujia shida, unalipa bili alafu unaenda pia kununua maji sehemu nyingine, kwa sababu unaweza ukajaza maji lakini maji siku 3 hayakuwa hayajatoka, ukawa maji yale umeyamaliza ndani, unatoa pesa nyingine mfukoni kwenda kununua maji sehemu nyingine. Kwa ile tulikuwa tunaomba maji yatoke kwa kila siku, au wafanye hata wiki mara 4 au mara 5, ili mradi huo unahifadhi, unatumia maji kule nje, tena usiende kutupa gharama nyingine, kwa sababu maji yakiwa hayatoki siku 3 huwezi tena. Una vyombo gani? Una sink tank, una mapipa tu ya lita kama 25, 30 ambayo inakufanya utumie maji siku 2, ya tatu unakuwa una maji.
Kwa hiyo unaingia gharama nyingine ya kwenda kuchota maji sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuwa unalipa huku na huku pia unadaiwa. Kwa hiyo ombi letu ni hilo tu.
Lakini pia tulikuwa na kero ya mifereji katika miundombinu ya barabara maarufu ya Kwadoni. Mifereji ile iliharibika kwa kipindi kirefu, lakini nayo pia imeweza kukarabatiwa.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kuna mtaro hapa tumekuja kuuangalia. Tutaenda kuwasikiliza wananchi waseme kabla mtaro huo haujatengenezwa walikuwa wanapata adha gani, na sasa hivi ambavyo mtaro umetengenezwa hali ikoje, wana kipi cha kusema?
Nazungumzia kuhusu masuala ya kuhusu mtaro. Mtaro kipindi cha nyuma kilikuwa unasumbua sana kabla ya ujenzi. Yaani ulikuwa unasababisha mpaka majumba yanakreki kwa ajili ya mtaro, kwa sababu kulikuwa na sehemu nyingi inamega. Maji yanamega mtaro, yani yanamega sehemu nyingi ya nani. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru tu baada ya kujengwa mtaro maji yanapita kiurahisi na kutiririka bondeni. Tunashukuru kwa hilo, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa hamna hata madaraja. Sasa hivi daraja zipo, madaraja yapo, na tunashukuru sana kwa kweli. Sasa hivi baada ya kujengwa mtaro maji yanatiririka kiurahisi.
Lakini ukiacha hayo, kata ya Kibonde Maji tumeweza kukarabati madarasa. Tunazo shule mbili za msingi. Tuna shule ya msingi Rangi Tatu na tuna shule ya msingi Mchikichini. Shule zote hizi mbili tumeweza kuzikarabatia madarasa matano, ambapo tulianza na Rangi Tatu na madarasa yale yamekamilika na yalitengewa fedha na halmashauri, yamekwenda vizuri. Lakini pia halmashauri hivi karibuni imeongeza fedha tena kwa ajili ya shule ya Mchikichini ambapo kuna madarasa yaliyoharibika, imetengwa milioni 37 katika mwaka huu wa fedha ili madarasa yale nayo yaweze kukaa vizuri. Lakini ukiacha hiyo, pia kata ya Kibonde Maji tumeweza kutatua kero ya madawati. Tulikuwa na shida ya madawati kwa shule zetu za msingi, na tushukuru pia halmashauri pamoja na ushirika mkubwa wa serikali kuu tumeweza kutoa madawati 1106 kwenda kwa shule zote mbili za msingi.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama unavyoniona hapa nilipo, nipo katika chumba cha darasa ambavyo ni miongoni mwa vyumba vitano vya madarasa vilivyojengwa katika shule hii ya Rangi Tatu. Vyumba hivi vimejengwa na serikali ya awamu ya tano, mpenzi mtazamaji, na vina madawati yamekamilika kabisa. Jumla ya madawati 79 yameletwa na yako katika vyumba hivi, vimeshaanza kutumika, wanafunzi wanavitumia.
Lakini jingine pia, katika kama diwani nimeweza kujenga uwanja wa michezo pale katika viwanja vya Zakhem. Kama mnavyoona kuna uwanja mzuri wa basketball na ni uwanja huru kwa vijana wote, lakini jioni kuna michezo ya aerobic, vijana wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zao na pia ni bure. Kwa hiyo yote haya tunayafanya katika kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kuwajali vijana na kuwa karibu na jamii zetu. Pia bila kulisahau jambo la mikopo. Natambua kama halmashauri tumekuwa tukitoa mikopo kwa mfumo wa kwa wale watu wa michezo, ukiwaambia 442 anaweza akaelewa zaidi. Kwa maana 4 4 2. Asilimia 4 ni kwa kina mama, asilimia 4 ni kwa vijana, pamoja na asilimia 2 ni kwa ajili ya walemavu. Na kwa kata ya Kibonde Maji mpaka tunavyozungumza tumeweza kutoa mikopo kwa vikundi 31. Hiyo ni mpaka 2018, na tuliweza kupata mikopo ya halmashauri ile asilimia 10, tuliweza kunufaika kwa kupata milioni 63 na laki 2 kwa vikundi vyote hivi vilinufaika na mikopo na vinaendelea kurudisha. Lakini ukiacha mikopo ya manispaa Temeke, tunayo halmashauri ya jiji pia ambayo mimi ni naibu meya. Kwa halmashauri ya jiji tumeweza kutoa mikopo kwa vikundi 11 ambavyo vimenufaika na mikopo ile kwa kata ya Kibonde Maji. Kwa hiyo niseme tu mwito wa wananchi kuomba umekuwa ni mzuri na mikopo mingine imeendelea kushughulikiwa. Kama mnavyojua, kwa mwaka huu wa fedha, kama viongozi wa halmashauri tuliamua kidogo kuja tofauti. Tumekuwa tukitoa fedha kwa miaka yote, lakini kwa mwaka huu kwa bajeti hii tuliamua pia tutoe vifaa. Ni kama kuona namna gani pia tunaweza tukafanikiwa katika hilo. Tunashukuru pia ni mwitikio umekuwa mzuri. Pia vipo vikundi ambavyo vimeendelea kupata mkopo wa vifaa. Lakini pia hatutawacha wale ambao wamezoea kupata fedha. Huu ni mipango na tuliona tuanze kutoa vifaa, lakini pia kwa wale wadogo wadogo ambao wamekuwa wakipenda kupewa fedha kwa miradi yao pia basi tunajua utaratibu utakuja kwa ajili ya wao kupewa fedha.
Wito wangu kwa wananchi, miradi hii inayotekelezwa na serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni miradi ambayo ina gharama kubwa sana kwa serikali yetu, na natambua ni kodi za wananchi ndizo ambazo zinafanya utekelezaji wa miradi hii ifanyike. Wito wangu kwa wananchi, kwa miradi mfano ya maji, miradi ya barabara, miradi ya shule, miradi mingineyo mingi ambayo imefanywa na serikali yetu, ni wananchi kuitunza. Haipendezi kuharibu miundombinu ya serikali, haipendezi kuharibu miradi ambayo imeletwa ili wanufaishe watu, haipendezi kuharibu matanki ya maji wala mipira ya maji ambayo imechimbiwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, tuwe watunzaji wazuri sana wa miradi yetu, tuwe watunzaji wazuri wa vifaa na kila kitu ambacho kinaletwa na serikali. Tukifanya hivyo itaturahisishia zaidi sisi viongozi kuweza kupigania zaidi miradi mingi iweze kuja. Lakini kingine, swala la usafi ni la msingi sana, sababu tunapofanya usafi pia inakuwa ni faida kwa afya zetu na kwa watoto wetu na vizazi vyetu.
Mpenzi mtazamaji wa Kata kwa Kata, kama ambavyo tumekueleza toka mwanzo kwamba tumetembelea kata ya Kibonde Maji, umejionea miradi mbalimbali, umejionea ujenzi wa mfereji wa maji wa Don King, umejionea vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Rangi Tatu, madawati, mradi wa maji kama huu ambao tuko hapa. Umemsikiliza Mheshimiwa Diwani alivyosema jinsi ambavyo wanatekeleza miradi katika kata ya Kibonde Maji, mipango yao ya baadaye kuhusu miradi ambayo itatekelezwa baadaye. Umejionea mambo mbalimbali. Pia umewaona wananchi, umewasikiliza. Tumepata changamoto, tumewasikiliza jinsi ambavyo wanazungumza hususan katika swala la maji, kwamba maji yanatoka sawa, wanafurahia, lakini maji hayatoki siku zote. Tunajua serikali yetu ni sikivu, na sisi tumekuja huku tunataka kuwasikia wananchi, tupate maoni yao, tuone jinsi ambavyo ushirikishwaji wao kwenye miradi. Then haya mambo tunaamini kabisa kwamba serikali itawafanyia kazi. Serikali itawafanyia kazi kwa sababu serikali yetu ni sikivu. Kama ambavyo imeweza kufanya mambo makubwa, tunaamini haya yaliyobaki ni madogo madogo sana, serikali itayafanya. Hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu cha Kata kwa Kata kwa siku ya leo. Tukutane tena katika kata zijazo. Kwa heri na asante.